REO.
Waziri. Kidzi the illest, kizuri hujisel, mafans kwa wingi na washika kama fishnet na speed ka cobra. Chungo siwe beaten then eaten, mini beast basi threat kwa machile. Sheria nitavunja hadi baki into pieces, yeah. Mtani nina garden of Eden, nazipanda hata kama ni forbidden. Ka serikali ni ya vijana basi mimi ni teenage, oh. Hii ni yenye chena mana Oreo, minajituma ngata bila salo. Mziki najipa na negotiable, wakitufungia milango tunaingia na window. Na zimeshika zimeshika zime nice, madakika madakika hindo time. Brother Fisa DJ cheza na rewind, Amadiba wanataka of my labor, fruits of my labor. Sijigambia tinaweza, jaja amenibeba.
Mise Jaja amenibeba na mamoro nianze got the fruits of my labor, fruits of my labor. Sijigambia tinaweza, Jaja amenibeba, mise Jaja amenibeba ya na mamoro nianze. Niko na thick skin mi kwa waba, mi ndio mamba, siwezi gwa nishavutishwa rada. Hating on me, hating on us, hating on them, manze jo, hiyo ni blanda. Shida kwa mbosho leo nasonga na time. Baguzo kaparo washaitisha wine. Ndiwike shokde na pull up nomrenga irori ishawe kwa salamu ni za heima. I'm slowly getting noticed. Bidii ya mchwa imefanya nijinoki. Deals kwa wingi kadau kakoset mokoro backstage my smile jo hii ni great eye. Milele na kelele pale mbele penenjere nikosete ka ojode. RIP Mr. Money. It is what it is. Kamkoba na fruits of my labor. Fruits of my labor. Sijigambia tinaweza, Jaja amenibeba. Mise Jaja amenibeba na mamoro nianze got the fruits of my labor. Fruits of my labor. Sijigambia tinaweza, Jaja amenibeba. Mise Jaja amenibeba na mamoro nianzenza.
Bila shaka Fruits of My Labor ni Jaja amembeba hadi kufikia kwenye amefika, na si ati anajibeza ama anajiweka mahali ambapo yeye anataka kusema sifa zote ni zake. Anaamini kwamba Maulana ndio kamfikisha alipofika, lakini amemfikisha yeye kama nani? Yeye ni nani haswa? Najua unajiuliza huyu mgeni ni nani? Leo tunazungumza naye Oreo Official ambaye ni msanii wa kufokafoka, msanii wa kurap yani. Kwa hivyo yeye ni msanii si wa hip hop tu, ana rap, anaweza kuimba, ana vitu vingi anafanya katika mziki wake. Sasa hivi ameachilia EP yake mpya, tutakuwa tunaipigia jicho hiyo EP kuweza kujua ina malengo gani, inalenga nini hasa. Maanake umesikia moja ni Fruit of My Labor kama sijakosea, ama ngoma inaitwaje?
Yeah. Actually, fruits of my labor.
Fruits of My Labor.
Yeah.
Oreo Official. Kwenye YouTube official yako ngoma ziko pale bado kwa sasa hivi ni audio ambazo umeziweka pale, and ni kama 6 days ago ndio umeziweka hapo.
Yeah, ni audio. Yeah. Yeah, 6 days ago. Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini ni juu ni EP niliamua kwanza, hii ni kama comeback yangu
Okay.
kutoka kitambo tulianza, but ilifika mahali challenges zikakuwa mingi, so ikaamua wacha kwanza tutafute hela kwanza, ndio after hapo tukuje kwanza kama tumestrategize, ndio sasa tuianzie fresh.
Huko ulikoanza ni wapi huko ambako ilikubidi kwanza ufunge breki useme kwamba wacha kwanza nitafute hela alafu ndo nikirudi nirudi nikiwa official?
Sasa nilikuwa Qatar, nilikuwa nimeenda Qatar.
Qatar.
Qatar nimefanya mpira na security, CCTV operator. So for miaka 5 ndio hapo ilibidi kwanza nimepunguza kwanza story ya muziki kwanza nitafute pesa, ndio nikirudi sasa ndio niamue sasa nianze sasa ni kujirebrand na kujipackage. Kwa sasa unajua ushajua vile industry chenye watu wanataka, so unakuja tu ukishaanza unajua steps zenye unachukua.
Unajua kwenye marketing wanasema rebranding and repackaging lazima kulikuwa na product. Tell me about the product.
Lazima.
Huyu aliyeanza kabla tumrebrand na tumrepackage ni nani haswa?
Ni tunaweza iweka aje?
Vile tu inakaa.
Tunaweza sema ni
Take your time, tueleze tu, tuko na jisaa zima tu.
kijana mkakamavu, mwenye anataka kutafuta dream yake vizuri kutoka kitambo. Na tulianzia kitambo, tulianzia wapi? Unajua sisi tumelelewa Kayole, mahali huko ndo sisi tumeanzia story ya muziki, mimi na ndugu yangu. Basi sasa ikafika mahali tukaamua kila mtu kwanza achukue path yake kwanza.
Mimi ni follow hii path, yeah, follow hii path. Yeye unajua yeye yake ilishaenda vizuri. So mimi being the elder brother ilibidi pia mi niamue nianzie mahali ndio nifike mahali nimefika saa hii.
Elder brother wa nani?
Nviri the storyteller.
Aha. Ah, kwani uko shy kusema brother yako ni Nviiri the Storyteller bana? Ehe.
Actually elder brother, yeye ndo ananifuata. Nviiri the storyteller.
Nviiri the Storyteller.
Yeah.
Huyu wa
Pombe na sigara.
pombe na sigara.
Pombe na sigara.
Ngoma ambayo ilimtoa sana Nviiri the Storyteller, lakini leo si siku yake, ni siku yako wewe Oreo.
Yeah. Kweli.
Mlipoanza pale Kayole katika mziki, mulianzia katika studio gani? Mlikuwa mnaenda vipi studio? Was it easy kufika studio?
First of all haikuwa easy cause ilikuwa inajiita kwanza Moto Records. Alafu sasa unajua mambo ya fans na nini. Alafu unaona wale walikuwa kuna vile wamejitenga. Kama mtu unajua tu kama mtu akutambui, hakuna vile anaweza kusaidia.
Kabisa.
Unless umemwonyesha hivi na hivi na hivi, ameona capability yako ndio unaweza. So kumekuwa na challenges mingi sana kurecord, kutoa video, kutoa audio, yani kila kitu, hata marketing ilikuwa ngumu sana. But sasa unajua pia talent yenyewe haijifichi. Ndio tukaamua sasa tuanze kupiga makapela. At least ukienda mahali show, unaenda unaomba hizi ma road show, hapo ndio watu wanaanza kuona. So after hapo sasa ndio tukaanza kujulikana pole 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 pole.
So mulianza kama group hivi ya wasanii brothers fulani.
Sasa actually tulikuwa watatu. Mimi, ndugu yangu na rafiki yetu mmoja tume grow naye.
Naye ndio.
But sasa pia unajua pia ako na path nyingine. So mimi na ndugu yangu ndio tukaamua sasa tufuate hii path ya muziki.
Ni wapi ambako ilifika ukasema wacha niende Qatar kwanza, alafu ndo nikirudi nije nirudi tena kwenye mziki? Hilo ndo lilikuwa wazo la kwenda Qatar, ama Qatar ni ile kusema kwanza, mazee life imekuwa ngumu, wacha mimi nikatafute hela?
Actually tunaweza sema ni mambo na life pia haijakuwa rahisi, unaona. But siwezi sema ati pia tume lack anything nyumbani, but unajua pia kuna age unafika unataka pia kujisimamia, huwezi taka kuomba omba mzazi kila kitu. So ndugu yangu alikuwa anafanya story na ministries na nini. So after yeye niliona amechukuliwa cause yeye alitoka mbele yangu. Mimi nikaona mimi nibaki nyumbani kidogo kidogo na sina pesa, sina nini. So acha niamue tu hivi nikapata offer, nikamwacha niende nitafute pesa. Nikishaamua, nikishafanya kenye nilikuwa nataka, nikisharudi sasa ndio ni settle chini, mind pia itakuwa imetulia, ndio niamue kufuatilia story ya muziki.
Kipi kilikusukuma kwenda Qatar? Ni kwa sababu mwenzako ukisema tu Nviiri bana alikuwa ashatoka ameenda ministry, ni nini hasa? Unajua kuna ile siku unafika labda unahitaji 100 na hauna, unasema hapana, hii siwezi kuendelea nayo, acha mimi nisafiri nijitafutie angalau 100 yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana umesema kuombaomba pia haikuwa fiti sana.
Haikuwa fiti. Haikuwa fiti. Kwa sasa unajua since mimi ndio mkubwa wake, unajua pia kila mtu ni yeye anategemea, anaangalia. We unafaa ufanye hivi, kuna responsibilities unafaa ufanye na hauna, hauwezi shinda, unaenda unagonga, unaenda unapata marafiki zako, kuna wenye unajua kila mtu anafanya kazi different. So unapata mtu amepiga look yake safi, amepiga pamba, unashangaa, hata mimi naweza taka kukaa hivi. Lakini sasa we hauna. So inabidi umetafuta other options, cause mimi mpaka nimekuwa pia makanga wa matatu. So after kujaribu jaribu hiyo yote, pia mama hakuwa anapenda hiyo kazi. So ikabidi nirudi nyumbani nitafute plan B. So plan B ilikuwa tu ni niende tu. Hakukuwa na any other option, ilikuwa tu ni plan B, niende nijipange kimimi, ndio sasa nirudi sasa nianze afresh.
Oreo, familia yako imekuwa vipi ya kukua, kugrow? Kayole, nataka nikurudishe katika ulivyokuwa unakuwa Kayole. Umesema wewe ni wa Kayole, umezaliwa Kayole?
Mi nimezaliwa Uganda.
Uganda.
But tumelelewa Kenya sasa.
Umelelewa Kenya. Okay. Life ilikuwa vipi unapogrow mpaka kufikia kuanza muziki?
Tunaweza sema kwa nyumba life haijakuwa mbaya, cause hatujai sema, unajua sisi haijai fika mahali ati umefukuzwa school fees ama ni nini. But nje sasa Kayole, watu unajua kuna zile CV unasikiaga huku nje.
Yeah.
Marafiki zako wanauliwa, wale umegrow nao, wenye unacheza nao tena ball wameenda wamefanya mambo yao. So nje haijakuwa fiti, but sasa unajua unajiground. Ukishajiground kuna vile umewekwa na mzazi. Kuna hii ukifanya hii unajua ukirudi wa nyumba viboko utapewa hapo. So si tumeishi kwa hiyo familia ya kuwa grounded na familia ya Kikristo.
Discipline sana.
Ay, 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 unanyoroshwa proper.
Ulifanya nini ukapigwa hiyo mpaka leo nakaa ukisema hiyo? Hata mimi wangu akifanya naona nitamchuna ngozi.
Kuna siku nilitumwa nikaenda nikasahau kenye nilikuwa nimetumwa, mimi nikaleta vitu zingine. Na sasa hizo ndugu yangu sasa akatumwa sasa aende alete kenye aliambiwa, akaleta. Mimi sasa ndio nilikuwa funzo. Nilinyoroshwa proper. Ule mama, lakini naweza sema at least ilisaidia, hizo viboko zilisaidia sana. But hapo nilinyoroshwa mpaka nikasema siku ingine, lakini siwezi taka kupiga mtoto wangu hivyo.
Ulijihisi kama hapo sio kwenu.
Mpaka unakaa ni kama unataka kufaint. Juu mpaka unakanyagiliwa chini, yani ile discipline proper. Unajua enyewe hapa nilikuwa ni ngori.
Lakini discipline namna hiyo zimebadilika sana katika kizazi chetu.
Sahi zimebadilika.
Mimi na hakika wewe huwezi mchapa mtoto wako kwa kiwango hicho.
Haiwezi, hapana, hapana. Sasa hivi discipline akili cause hata shule naona saa hii kuna design unaweza chapa mtoto, mzazi akuja alete shida vibaya sana. But sasa discipline zimebadilika, si kama kitambo. But kitambo pia hizo discipline unajua ndio zimetuweka sasa hivi vile tunakaa sasa hivi. Zimetushape sana.
Na sisi kutofuatilia discipline kama hiyo nadhani zinatuweka wapi? Saizi kuna vijana wadogo ukiingia Kayole unawaona tabia zao, unahisi kwamba hapa kuna discipline fulani haijawekwa. Mimi napishana na vijana mitaani nahisi kuna vitu fulani hawana. Lakini sisi tulipokuwa kuna wazee ungewaona hata labda ungewapa habari gani, shikamoo, unawaamkia. Siku hizi vijana, wacha niseme tu kwa lugha ya Kimombo, they don't care who you are. Wewe ni nani hawataki kujua. Hata anaweza kupiga kumbo na akipita.
Yeah, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Ni venye tu tumesema, unajua pia time inaenda ikichange. So kama kitambo venye watu walikuwa wanadiscipliniwa si kama saa hii. I guess hiyo ndio imechangia hiyo mambo yote. Kwa saa hii labda utapata labda mtu anajibizana na mama yake ama anajibizana na baba yake, wewe ni nani na nini na nini, alafu pia environment. So si yeye anaona kenye nje pia kuko. Kwa hiyo pia anataka kuwa hardcore, anataka pia kuonyesha yeye pia ni, unaona. So I think hiyo kubadilisha hiyo discipline ndio imebadilisha vitu mingi sana. Sasa hii inafanya mpaka watoto wengi hawana hiyo nidhamu.
Style of yako ya music ni style gani? Manake nimesikia kidogo ni kama urban tone, ndani iko na rap, style fulani tofauti hivi. So mtu akisema utudescribe music yako, music yako ni gani?
Yangu naweza sema ni Afropop ama Afrofusion cause mi napiga kila style.
Afrofusion, yeah.
Naweza piga mapiano, naweza piga hip hop, cause hata kwa hiyo EP yangu iko na hip hop ndani but ni moja. So ni Afrofusion ama Afropop na ni mixture, urban tone, gengetone, dancehall ndani, kila kitu iko tu ndani.
Kwa nini? Kwa nini mix hivyo vitu zote hivyo?
Nilikuwa nataka mi nikamna new style, si ile design ukisikia tu huyu unajua, huyu ni fulani na fulani na fulani. Nimeona wasanii wengi wana criticizewa huku nje, huyu abadilishangi style, ni the same same style, ni the same same style. So unaona kama Nyashinski, naweza tumia example yake. Nyashinski anaweza imba na anaweza rap. So unaona, so unataka kuclassifyiwa hapo cause unaweza fanya different genre.
Kwa nini unataka msanii kama Mejja, na si ati kwa nini unataka abadilike, na tumemkubali mtoto wa Hadija toka Majengo mpaka siaka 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 siaka, unataka abadilishe style yake kwa nini? Na ni mtu ambaye tushamzoea hivyo.
Sasa Mejja hata hawezi badilisha, hata hafai kubadilisha. Cause ukibadilisha pia unajua fan base yako wanafaa kukuzoea na a certain type of way yenye una kama ni rapping ama singing. Unaona, Mejja ni wa kitambo ule amezoewa na hiyo design. Mejja sahii akianza kuimba English utasema hapana, huyu si Mejja wetu. Na watu watamkubali hivyo. Cause nimeona kuna msanii fulani alijaribu kujaribu na mambo na kimombo. Watu wanampasha, cause si tumekuzoea na this style. But sasa since generation pia ina change na industry pia ina change, unajaribu kujaribu kufit in na unaona, so unafaa tu kuweka watu, unaona sasa kama hiyo style yangu Inaweza fit kwa kila, tuseme ni generation, cause mtu ashaisikia unapiga dancehall, ashaisikia unapiga arbantone, ashaisikia unapiga gengeton, ashaisikia unapiga hip hop. So ikifika time inabadilika, mtu hawezi anza kusema, "Ah, huyu tumemzoea na hii na hii na hii." Ah, ah. Itakuwa tu ni simple, unaona?
Ukiangalia hivi unaona ni mziki, sisi millennials tumekuwa katika mziki wa reggaeton sana tukisikiza kina Vybz Kartel, lakini sasa hivi unapata mziki huo hauji sana huku, na pia bado soko letu limeingiliwa sana na mziki wa Tanzania ambao ndio hata unasikia mkutano wa kitaifa wa serikali nyimbo inachezwa unasikia ni ya Tanzania.
Yeah. Ni ya Tanzania.
Wewe unataka kufanya vipi tofauti uhakikishe kwamba mziki wako unapenya katika kizazi hiki cha Gen Z na wengine na bado millennials wakusikize?
Kenye naweza sema ni, unajua, a way to a good music ni kutoa catchy sound. Ile design mtu akianza tu kusikia, by the start of it, beats kwanza nasikia iko sawa. Unaona, 'cause na pia inalingana ni nini unaimba. 'Cause lazima umix yenye ina surround kila mtu, millennials, Gen Z na everybody. So unajua lazima mi kwanza style yangu yenye nimeweka ni hii, nimeweka at least we ukisikia we utarelate nayo. Gen Z akisikia kuna mahali ataona, "Ah, hii inaniongelelea." Kuna mwingine akisikia atasema, "Hii inaniongelelea." Unaona? So you just have to mix them, but inabidi umeblend. Na pia ukipata the right type of producer na beat mzuri, lazima tu watu watakubali.
Producer wako anajitaje?
Anaitwa Romi. Anaitwa Romi, ni producer mzuri sana. Huyo sasa actually huyo ndio amejua sound yangu. So huyo ananifungia vizuri. Hiyo EP yangu ukisikia utajua tu wenyewe huyu ni Tik.
Amepiga kazi zote. EP iko na nyimbo ngapi?
EP iko na nyimbo tano.
Na Romi ndo amepiga zote tano.
Romi ndio amepiga zote tano.
Katika hizi nyimbo tano ambazo ziko kwenye EP yako, gani ambao unahisi ndio best yako, ndio kali kwako? Ama tuzungumzie zote tano, tuanzie nyimbo ya kwanza hadi ya tano. Nyimbo ya kwanza inasema nini kwenye EP yako?
Nyimbo ya kwanza ni Sitakatoa. Ya pili ni Weri. Ya tatu ni Fruits of My Labor. Kuna Jitabi na kuna Buddies.
Jitabi huyu wetu wa Radio Maisha ama?
Huyo. Ni huyo actually.
Huyo huyo.
Ni huyo.
Kwa nini Jitabi?
Jitabi ni rafiki yangu na hiyo ngoma actually ni yeye ndio ali-inspire, cause ili happen actually hiyo ndio siku ya kwanza yangu mi sijawahi andika ngoma more than ipite 5 to 10 minutes, cause hiyo after kuna meeting tulikuwa nayo, tulikuwa tu tunaongea story ya music na vile naweza push music yangu. So after hiyo meeting, juu pia aliniintroduce kwa some of the colleagues and all that. After hapo ndio ikani inspire, nikaona, wacha niende niandike kitu. So after kuenda mtaani ndio nikaamua, ah, wacha niandike kitu. After hapo ndio words zikaanza kukuja, zikaanza kuja, nikaona, ah.
Matheka utatutafutia Jitabi. Hii Jitabi simwachi nayo. Tutatafuta Jitabi. Hii simwachi nayo, atatueleza vizuri ama atatupigia freestyle ya ngoma ya Jitabi. Kwa nini ilikuwa ngumu sana kuandika nyimbo hiyo na ilichukua muda kuandika, na wewe unasema kwamba labda unachukua muda mfupi kuandika?
'Cause hiyo ni inaongelelea mtu, ina describe someone, cause mi unajua zingine ni kama freestyle, zingine tu unaamua, ah, leo acha niimbie hii kiti, unaimba, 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 leo acha niku describe na so hii ilibidi kwanza nime take a lot of nime sit down, nikaamua, ah, hii inafaa nipange hivi na hivi na hivi, ndio at least hata pia ikiwa nimeitoa kuna kacatchy sound unaweza sikia na unaweza ipenda. Actually najua utaipenda ukisikia.
Hapo kwa Jitabi bado. Unamzungumziaje Jitabi huko ndani?
Si ya mapenzi.
Na haina shida. Ndio si ndio tuko hapa tujue kama si ya mapenzi nazungumzia nini. Namzungumzia Jitabi kama nani?
Hiyo ngoma ni kama tuseme niko na beef labda na wewe, unaona, but sasa mtu mwenye anakam kututoanisha ama kuongelelea hiyo story ni Jitabi.
Kwa sasa hata ukisikia chorus na nasema ni Jitabi yako kwa scene. So akiwa kwa scene in ile term yetu ya mtaani ni yako hapo kwa saa hizo wakati tuna na anakuwa Kofi Annan hapo.
Anakuwa Kofi Annan hapo. Tuimbie basi ngoma ya Jitabi. Ndio tu upate angalau confidence ya kuizungumzia vizuri. Wacha kuanzishie intro alafu wewe uingie nayo.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Ninabaki kakati participate kas participate cheda hupati mchana sijawahi perambulate never this me forever na iwe mwisho mwisho kwa nao tucheza cheza. Niko na ringis na maina akijaribu kubumbuka pewa black eye. Bata is never that deep, hapa ni case to case, Jitabi yako kwa scene, hey. Kama ni beina weka kwa till, kupiga chom leo nikikata mastim. Uliza Rush leo it's me and Kelush, hapa ni love and direct, jo hakuna cha miss. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture, Jitabi yako kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture, Oreo ako kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture, Mbogi iko kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Nimekam clean na ijalishi ati mi upiga shash kana ya bingi. Simu iwezi kiwa twice kama sishiki unless niko juu ya handas na marafiki. Haiyaiya. Ukiwa teli ukitry kukam, mi niko juu ya words nikicrime mavas, hatuwezi kuwa same, we ni chogi. Nina site kwenye pori uja notice. Ah, strike a pose, take a picture. Juu nimekam kumarisa mjama we ni bitch ass. Strike a pose, take a picture. Kama ni mlena ni mlena, mjama we setoka. Strike a pose, take a picture. Juu nimekam kumarisa mjama we ni bitch ass. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Ah. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Jitabi yako kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Oreo ako kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Mbogi iko kwa scene. Strike a pose, take a picture. Strike a pose, take a picture. Niko na ringis na maina. Akijaribu kubumbuka pewa black eye. Ni banda is never that deep. Hapa ni case to case, Jitabi yako kwa scene. Hey.
Umezungumzia Pata Black Eye, Jitabi hapo kwa scene hapo. Najua unajiuliza Jitabi ni nani? Jitabi Suleiman ni mtangazaji pale Radio Maisha akiwa na Clemo 254. Unaweza wapata kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kwenye Radio Maisha pale kwenye Maisha Connect ama kwenye Connect pale, wakikueleza hali ilivyo kwenye muziki wa kisasa wa kizazi kipya pale ambapo wanapiga shughuli pevu zaidi. Kwa hivyo ungana nao kila siku kama mida hii pia. Baada ya hapa unaweza wapata, manake ndio takuwa namaliza maliza dakika zao za mwisho mwendo wa saa 7 kabla watoke, si ndio hivyo bwana?
Ni kweli kweli kweli.
Safi. Kwa hivyo usikose kuungana nao, watakueleza yote yale ambayo yapo kwenye sanaa hizi, manake watakuwa pale mpaka mwendo wa saa 9. Jitabi huyo. Lakini tukirudi tutakuja kuzungumzia hizo nyimbo zake nyingine 4. Alikuwa anazungumzia nini hapo ndani, lakini kwa sasa tupate tama la maji, tukirudi tutakuja kuyazungumzia hayo.
Anapiga ngusu backbench kwa gari yendo skiza. Kahuelewi huelewi, kahuelewi huelewi. Kuiroroa weka tik weka like baddies.
Weka tick, weka like baddies. Mi napenda tu ma bad girl, aweka sexy kamandi, anapiga masensi, brento ka Harry Potter, sneaker tight show juu ni matopa, ni wa ma wine wine, sio machuadi, mo kills kwa base, tupiga ratish.
Mimi napenda tu ma bad girl, aweka sexy kamandi, anapiga masensi, Brento ka Harry Potter, sneaker tight show, juu ni matopa, ni wa ma wine wine, sio machuadi, mokios kwa base, upiga ratish.
Ka uelewi huelewi, ka huelewi huelewi, anapiga ngwai, anapiga ngusu, o backbench kwa gari yendo skiza.
Kahuelewi huelewi, kahuelewi huelewi, anapiga ngwai, anapiga ngusu, backbench kwa gari yendo skiza.
Ka huelewi huelewi, ka huelewi huelewi.
Kahuelewi huelewi, kahuelewi huelewi.
Napenda mabaddies, mi napendaga mabad girl, mi napendaga mabad girl, jamaa anakata maji mpaka mangoya anaziwasha. Mi napendaga mabad girl, msupa ni mnasti, rungu na anaosha. Mi napenda tu mabad girl, napenda mabaddies, mi napenda.
Mabadis mimi nimemwachia Manu, manake najua yeye na Mabadis hapo wako sawa. Madheka na Mabadis hapana, hawezani.
Hapo hawezani.
Huyo na Mabadis Madheka hawezani. Hapo utampoteza.
Mabadis. Hapo nao umewagusa watu wa Gen Z mbaya sana.
Hapo sasa ndio maana nimekwambia lazima niguzie guzie kila mahali. Hapo sasa tumeamua tuguzie maGen Z kwanza.
Na umetaja vitu wanapenda sana hapo nyuma, macookies, manini nini, mabadis hapo.
Hapo iko fresh, hapo wako well sorted hapo.
Ukisema cookies ziko, mabadis wanatokea mbaya sana.
Yeah, hapo wengi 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 wengi.
Kuna
Actually show yangu ile ya kwanza watu walichangia sana hii juu ilikuwa na mabaddies wengi sana.
Ala.
Walisema mpaka hakikisha hii ngoma umerekod na umetoa video.
Ian Keitani alichangia? Yeye najua pia hapo asingekosa kuchangia. Sasa umezungumzia mabadis, ni jina moja ambalo sasa hivi lina trend sana.
Yeah.
Vipi unavyotengeza mziki lazima ufungamanishe na trending issues ndio angalau ufikie kile unachokitaka?
Juu kwanza ukiangalia hii Baddies tuliamua mimi na nimehusisha msanii fulani anaitwa Trigger Finger. Ni rafiki yangu mzuri sana. So tuliamua tukae chini tuongelele hao mabaddies cause ye pia ni Gen Z actually. Ye ni Gen Z. So akaamua, we tufanye hivi. Kwanza wacha tuanze kusifusifu hao mabaddies cause ni kitu inaweza pigika challenge na after hapo inaweza songa sana. Tutafute tu Romi atutengenezee beat inafunga tu vizuri. Hai tunaweza. Cause at first unajua nilipiga acapella. Watu wakasema hii ni gani? Hii chorus ni gani? Hii chorus ni gani? So mahali inafika mnaamua muandike kitu kama hiyo, mnaamua tu we make sure kama ni mabaddies tunaongelea tu mabaddies na Kenya yoyote wanafanya hapo ndani. At least hapo ndio ikimalizika unajua ni mshafunga hii muziki. Bora umesifu kila mtu kwa hiyo ngoma. Unasifu juu hiyo ngoma ukisikia from mwanzo hadi mwisho, juu yeye verse yake ni ya pili.
Huko verse ya pili hatuwezi cheza kwa sababu ya muda huu ambao tuliopo kwa sasa hivi.
Yeah, obvious. Yeah, kweli.
Inaweza kutufanya hapa Media Council na watu wengine watujie watuulize kama tumeamua kufanya nini, kufungua club saa 6.
Mumeamua kufungua klabu sasa?
Tunavunja sheria za Mututho kwa sababu tumeamua kufungua club saa 6. Katika mazungumzo yetu ya awali umezungumzia safari yako ya kwenda Qatar ambaye imetupatia msanii Oreo sasa hivi ambaye ni solo artist, ana EP yake, lakini kuna vitu najua Wakenya wanataka kujua.
Yeah. Yeah.
Hii Qatar iko na pesa kiwango ambacho wewe yani kimekufanya sasa hivi yani umerudi umetengeza EP mzima. Nipeleke katika safari yako ya Qatar katika miaka yako 5. Ulianza kwenda safari ya Qatar moja kwa moja kutoka hapa ama ulienda nchi nyingine alafu ndo ukaenda Qatar?
Nilianzia 2012, 2013 nilikuwa Dubai kwanza.
Maeneo gani Dubai?
Dubai nilikuwa nafanya kwa mahali nilikuwa nakaa ama mahali nilikuwa nafanya kazi.
Wote.
Juu Dubai nilikuwa nafanya airport kama laborer. Hiyo kazi si rahisi. Mwenye anajaribu kupeleka watu huko na hiyo kazi. Hiyo kazi si rahisi.
Lebanon ni kazi gani kule?
Laborer ni okay, mi si ni wale tulikuwa tunafanya kwa airport, wale watu wa kurusha mabegi kwa bag yako kikam nayo sije tunakuweka kwa container tunapanda juu, ndio ukishafika destination unachukua tu.
Oh, yeah. Bahati mshahara mzuri, juzi nimeona mahali imewekwa 70,000 bwana, 1,000, no, hata si 70,000, 105 Kenya amani.
Labda saa hii 2012 huko, cause unajua ukitoka hapo unatoka hapa na maagent. So maagent hapo anakupea false hopes na nini na nini na nini, but ukienda huko unapata mshahara si ile.
Kweli.
Mahali mna okay, kukula inalingana pia ni kampuni gani umeenda. Cause kuna watu wataenda kuambia Dubai iko sawa, kuna watu wataenda kuambie Dubai si sawa, kuna mahali mnalala iko sawa, kuna mahali unaona, so inalingana pia ni kampuni gani ulienda. Mimi naye nilienda kwa kampuni nyingine, but sasa unajua ni shida ilitutoa Kenya, so inabidi tu umepambana. Cause wewe pia ukifikiria mahali umetoka huku, inabidi umepambana na hizo mabegi. So huko nikafanya miaka kama 3,
Shift ya kama masaa mangapi mangapi ilikuwa?
12. Wewe jua huko ilikuwa ni 12. Alafu sasa una off. Ukitoka kwa nyumba ukienda location, na ukitoka location ni kwa nyumba, umefika umegongeka proper. Ni kukula, kuchat na watu wako kidogo, usingizi imekubeba. Hadi tena kesho. Repeat. Cause huko ni the same thing. Ni kama tuko prison, but sasa ni venye huko sasa unalipwa.
Free prison.
Cause cycle ni same.
Hakuna kitu na change. Supervisor ni ule ule, shift ni ile ile, mandege ni zile zile. Unaona?
Wahindi wakoje huko?
Ai, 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 ai. Wahindi wacha hao wenye mnaonaga kwa TV hawa wa maakta ama masinga. Au huko Wahindi shida tuko nao huko ni uchafu sana. Alafu Wahindi unajua ni wengi sana huko. Alafu sasa mmemixiwa nao. Wewe jua accommodation mahali mnakaa wako hapo. Alafu hawana ile etiquette ya unaona usafi, wanaenda wakitupa kitu kila mahali kila mahali. Unaweza weka hapo slipa zako tu mzuri na kuja bebe. Umeweka hao wanaiba mpaka boxer. Yaani hao ni kama survival instincts yao yani iko nje.
Kwa hivyo nasema Wahindi huko wana shida hata kutushinda sisi watu tunaishi Eastlando huku.
Huko wewe juu huko Wahindi. Si venye watu wanaona. Huko Wahindi ni different kabisa. Na ndio wengi. Huko unajua imewa accommodate.
Ndio kweli, sababu ya cheap labor.
Exactly.
Yeah, wao ile pesa wanaochukuliwa wa Afrika na wao wanachukuliwa na pesa chini zaidi.
Exactly.
Na pia bado wanaaminika kuwa wao ndio masnitch zaidi. Wanaweza kusnitch mtu yoyote. Hizi ni story lakini nasikia mtaani, maanake ninao rafiki zangu wengi wako Madubai na Qatar. Supervisor wako alikuwaje katika kazi yako ya kwanza?
Supervisor wangu kwanza, obvious unajua ukiingia kampuni kwanza umeenda ni ya Muhindi. Obvious supervisor ameajiri Wahindi wenzake. So lazima tu wako masnitch. Hauwezi lala. Mi kwanza supervisor wangu alikuwa Muethiopia na Mnepali. Muethiopia na Mnepali. Sijui kama unajua. Hao Nepali wanakaa wa Chinese. Basi wa Chinese ni wa Nepali.
Wanepal, Wanepal.
Unaona kama wanakaa wa Chinese because mi first nilionia Dubai. But so hiyo experience ya huku nilikuwa nishajua vile Qatar kuko.
Kuko.
But wewe jua ni masnitch. Wewe unajua kazi umeenda. Hata ile kurest kidogo hivi. Alafu huko ni picha inaongea. Picha ndio evidence. Huko hakuna word of mouth. Ni umelala kidogo ama umeenda sijui wapi ama short break ama nini. Ni unarekodiwa tu hivi kidogo kidogo na hakuambii. Supervisor ndio anakuletea. Hapo ulikuwa unafanya nini? Ilikuwa masaa zako za kazi but ulikuwa wapi? Unakatwa ile mshahara yako ndogo tena unakata hapo. So we jua Wahindi huko.
So kipi kilikumove from Dubai mpaka Qatar?
Dubai nilianza kupata shida ya mgongo cause ya hizo bags.
Bags. Yeah.
Hizo bags kuna vile unajua kwa kila container mko wawili wawili. So mnaonyeshwa vile ya kutoa chini kuweka kwa container kuzipanga. Cause container moja mnapanga bag kama 60. So you can imagine kuna vile ile ya kuchukua hiyo yako ipande na huko ipande. So kuna ile design ya ikaanza kunistrain mgongo. Kwa sasa unapata wengine sijui ameweka generator kwa bag, bag ni nzito. Hey! Kwanza sisi tulikuwa tunachukia kwanza mandege zinatoka India. Ai, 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 ai. Huko wanabeba mpaka chakula ndani, chapati, manjugu, nini. Bag ni nzito, kabla uitoe hivi chini umestrain. So ikaanza kunistrain mgongo.
Okay.
Ndio ikabidi kwanza nimeanza kususia susia kidogo kidogo, nikamwacha kwanza nirudi Kenya ni relax. So after kurelax nikakuja tena maisha ikaanza kunigonga sasa tena mtaani. Ikabidi nimeanza kutafuta ways zingine, ndio sasa nikakuja nikaenda Qatar.
Sasa hivi ulikuwa unafikiriaje about music yako ukifanya haya mambo yote? Ulikuwa bado na imani utarudi Kenya upige mziki ama ulikuwa unaona unaweza ingia studio ya Muhindi huko uanze kuwekewa bangala upige mziki?
So nikiwa sasa, we jua hata nikiwa kwa hiyo process yote, believe you me, sikuwa wai najua ati ndatoka hapa nikuje. Hiyo ni sasa ni Dubai. Mimi sikuwa najua ati sasa ndakuja nianze kufocus na muziki na nini na nini na nini. Ah, hapana. Hata iko kwa akili. Mimi akili yangu ilikuwa tu ni kupata pesa. Niishi vizuri. Cause maisha ya Kayole obvious, unajua tu maisha ya Kayole si rahisi. Wewe pia unataka kuvaa, unataka kuroll na watu unataka kwenda road trips, unataka kufanya nini.
Ndio.
So hiyo tu ndio ilikuwa kwa akili. Na unajua pia hapo nilikuwa young young. So by the time goes by now pia una grow, ndio pia kuna responsibilities na pia kuna priorities mingi unataka kufanya.
Ndio.
So story ya muziki sasa nilianza kuifikiria sana nikiwa Qatar. Because Qatar nilikuwa naandika sana. Huko nilikuwa nafanya security.
Okay.
Security pia huko siku ya kwanza pigwa 12 hours.
Ish.
Hakuna off, unapiga 12 hours hivyo. But sasa ikalingana, unajua the more una stay ndio the more wanaanza kuconsider. So mimi wakaniconsider wakanitoa hapo. Ilikuwa ni tunacheza ball. So ilikuwa ni ball kazi ball, juu ilikuwa tunachezea kampuni. So after hapo corona ikakuja ikafanya mambo yake. Ikakuwa ni it's either urudi kazi full time ama uende Kenya, cause walikuwa wanafukuza watu wengi sana, hawakuwa wanataka maforeigner. So si mimi nikaamua, since niko na project mtaani, wacha tu niingie CCTV operator hapo, ndio nikawekwa kwa shift ya 8 hours 8 hours, so nikaanza kupata time ya naweza andika Cause unapata unaingia asubuhi, unatoka kitu kama saa 8 ama saa 9, hiyo time yote mpaka kesho kuna hiyo time ya kuandika andika.
Kuandika.
So hapo ndio story ya muziki ikaanza kuingia. Plus bro yangu si unajua alikuwa huko, yeye yake nikaanza kuona imeanza kujipa juu mimi nilienda Qatar 2018, bro ali blow up 2019.
2018.
So si hapo ndio nikaanza kuona kwa hivyo hii muziki inajipa. So nikaamua, wacha kwanza nimalize na hizi project zote, after hapo nikirudi, nirudi sasa pia mimi nianze.
Brother yako umemtaja sana licha pia hujamtaja kwa undani sana. Unamtumiaga saa nyingine lyrics zako, mwambie niongezee ama niangalilie kuperfect?
Yeah. Actually unaona sisi ni wale ma best of friends. Sisi hata tukigrow up watu walikuwa wanasema sisi ni matwins cause kila marafiki zangu ni wake. So nikiwa huko, yeye hata saa hii kuna ngoma zake niko nazo zenye yeye ajui hata kama ziko. Kwa sasa inakuwaga mimi nikiandika namtumia. Hebu confirm hii ngoma. Yeye akiandika ama akienda ku produce ama nini ananitumia. Kwa sasa unajua ukiandika mziki unajua kuna zile ideas uko nazo kwa kichwa. Hauandiki tu ati umeanza kuandika, lazima kuna melody fulani unataka kuandika ama kuna kitu fulani umeona, so lazima kwanza uandike, after hapo unamtumia hiyo roho. So yeye pia ananitumia hivyo hivyo, so tumekuwa tuki exchange, anasema, "Ah, hii iko poa, hii umeflow poa, change hapa, change hapa, change hapa."
Anakuambia toa hii hook, weka hapa.
Toa hii hook. So hata yeye saa zingine pia alikuwa ananisaidia story ya hook. So ananipia tu my ideas.
Maanake unajua kwenye mziki kuna watu ni wazuri sana kwenye hook, wanajua kuzi.
Sana. Ah, ya. Kwanza yeye ni mzuri sana kwa hook. Ah, na akili mingi sana. Mimi mpaka saa zingine nashangaga. Ai, we ndugu yangu kweli. Juu akili ni mingi sana sana.
Hauna hofu kwamba siku moja unaweza mpatia ngoma yako akaenda akaipiga yeye akaenda nayo?
Ah, wezi. Kwa sasa tuna do different thing. Yeye unajua yeye ni mwimbaji, mi ni rapper.
Anaweza imba nyimbo yako.
Ah, hawezi, hawezi. Actually hiyo respect yetu, sema mimi labda ni ndio niimbe yake. Kuna siku unaona sasa yeye kwa hizo composition zenye alikuwa anaandika, unajua akienda studio anaweka melody na kila kitu, alafu sasa ananitumia sasa ni confirm. So yeye akinitumia, mi naingiza rap yangu hapo ndani namtumia. Kuna remix, kuna ngoma fulani alifanya na Bensoul, inajiita Wine.
Wine, yeah.
We jua kabla aweke Bensoul ndani, mi unajua yeye aliimba, alinitumia mi nikapiga remix yangu hapo, na we jua ilitoka vizuri sana mpaka wa leo. Kuna interview fulani iliendaga pale, watu wakaniuliza, ile remix yenyu inakuwa, kasema hapana, hiyo ilikuwa tu example, unaona. But hiyo kusema ati wacha niibe hii ngoma yako ama wacha niende niimbe.
Manake tumeona kama sasa hivi kwenye familia kama ya P Square sasa hivi wanavurugana sana, na hawa ni mapacha ambao wengi wanahisi wanafaa wao wameshikana kama chanda na pete.
Nimeona hiyo sana sana. Yeah.
Lakini sasa nyinyi, kwa nini nimeleta swali hili? Wewe ni ndugu mkubwa na yeye ni mdogo, kwa hivyo unaona yeye ameona huyu jamaa amepita na ameandika nyimbo nzuri na mimi ndio kwa sasa hivi, maanake naweza sema kweli wewe ni mkubwa, lakini yeye ni mkubwa kimziki, maanake alipenya haraka, anaweza hisi hii nikipita nayo hii itasonga bwana, badala nimwachie Oreo, wacha mimi nipite na hii ngoma.
Yeah, alipenya haraka. Sasa yetu najua inakoga ni kuna respect fulani na boundaries fulani. Plus unaona venye mimi na rap si style yake kabisa. Hata yeye akajaribu kuimba, yani ni style different sana. So unless sasa yeye aimbe kitu anitumie sasa mimi niingize rap yangu ndani. Unaona, which is cause unaona saa hii sisi unajua tukigrow up hii ni kitu tumekuwa tukitaka sana mpaka ni ile mna imagine najua siku moja tutafika hapa, tunaweza fika hapa manzi. Hebu imagine umejiona kwa TV station, umeenda show mahali watu tu wanakuimba wanakuimba wanakuimba. So hizo ni vitu tumekuwa nazo kwa akili sana, unaona, zenye tunataka to make it sisi wote tufike mahali at least tunasaidiana, unaona, cause mimi nikishaanza kuchukua ngoma yako hiyo itaanza kuleta ugomvi.
Unadhani hiyo ndoto umeifikia ama inakaribia?
Nimeifikia actually saa hii mali nimefika, okay, naweza sema inakaribia actually, naweza sema inakaribia,
Ni vigezo vya kusema inakaribia ni nini?
inakaribia. Actually naweza sema inakaribia cause unaona kama EP ilikuwa ngumu sana mi kutoa EP. So niliamua tu acha nifanye once. So nikiamua sasa kutoa video, at least kuna ngoma mahali Watu wanaendelea kusikia, unaona? But naweza sema progress na kila kitu na kila kitu hata niko na show next week. So ndio maana ukisikia nakwambia nakaribia, wewe jua niko na show next week na already iko karibu kukua sold out.
Show wapi?
Niko na show hapo Shujaa Mall, 29th itakuwa ni Saturday.
Umewaregeshea watu wa Kayole show. Maanake hiyo ni Kayole, Shujaa Mall ni B Center ni Kayole.
Actually exactly. Kumbe umejua, ushaitembea huko. Umetembea huko kweli. Juu ukishasema hivyo by the way unajua si huko ndo tumegrow. Cause ya kwanza nilifanya last year November. So most of my people hawangeweza kufika huko. Ingawa ilikuwa successful. Juu Femi One alikuja, Zero Sufuri alikuja, brother yangu alikuja, Tanasha alikuja. So ilikuwa so successful that kuna watu wetu sana wengi hawakuja cause walijua hata wengine wa Kayole hawajaitembea hata Ngong surely. Mpaka wanasema Ngong ni wapi? Kuna wenye mpaka niliwapeleka huko mpaka wanashtuka ni wapi. So ikakuwa wacha niamue this round, wacha niwalete home turf. Mahali sisi tumelelewa huko na cause tuko na crowd kubwa sana mtaani, fan base.
Ni kama kusema asante ama
Yeah, ni kurudisha shukrani kwa watu wetu wenye wametuona tuki grow na wametuaminia sana.
Kwa nini waje kwa show yako?
Cause hii ni something different, something different nataka kutoa huko nje cause pia naipiga na live band.
Aha.
Naipiga na live band. So nataka waone Oreo. Sasa si unajua mtaani mimi ndio naitwa Nviiri, hata si ndugu yangu. Mi kutoka nianze kucheza mpira na nini, jina yangu ilikuwa ni Nviiri. So nataka wakuja waone Oreo.
Okay.
Waone hiyo difference ya Nviiri na Oreo. Nviiri sasa tumewachia ndugu yangu, sasa mimi nataka tu nione kama Oreo sasa.
Lakini Oreo anasema ni biskuti. Kwa nini uliamua kuchagua hilo jina?
Oreo Official niliona ni kitu ni unique sana.
Aha.
Ni unique. So nikaona wacha nianguke na iko sasa. Kuna majina nimejaribu kujiita majina mingi but sasa I blend in. Cause example kuna mimi nikiwa na ndugu yangu tukianza muziki, yeye alikuwa anaitwa Grandson. Mimi nilikuwa naitwa TK. TK hata ukiulizwa inamaanisha nini mimi hata siwezi kujibu. But nikakuja nikaona hiyo Oreo ni kitu unique na ni kitu ukitaja mtu ataianza kui-associate na kitu fulani. Unaona? Ndio sasa nikaamua niweke Oreo Official. Si Oreo peke yake.
Na hujatoa hilo jina kwa Iyanya, My Oreo.
Oh, hapana. Hapana. Iyanya pia kuna mahali
Iyanya na ngoma inaitwa My Oreo, ni ngoma moja ya kitambo sana.
si hata Bensoul, ni wakina Bensoul ama ni wakina Okello Max?
Bensoul Okello Max, Okello Max pia.
Ile Oreo, Oreo. Hiyo wewe jua hiyo jina Oreo nilianza nikiwa Qatar.
Haya, tumalize kipindi hiki. Neno lako la mwisho ni lipi kwa mafans wako wa Kenya? Watarajie nini kutoka kwako?
Tarajieni vitu moto moto kutoka kwa Oreo. Nawapenda sana kwa ile support mnanipea na mnanisukuma. Bila mimi, bila nyinyi singekuwa hapa manze. Wananisukuma sana na nashukuru sana wale wanaingia YouTube kustream muziki yangu, Spotify na kila mahali, Instagram. Endeleeni manze. Mimi najua nitawafikisha mahali mnataka. Nikifika pale mnajua huu ni ule boys wetu, ule ni ule boys wetu manze.
Asante sana. Ni Oreo, tumepiga naye gumzo kwa saa nzima kuweza kusikia safari yake ya mziki. Haijaanza kwa urahisi, ilianza Kayole, ikalandi pale Dubai, ikasonga mbele hadi kule Doha, ikarudi tena Nairobi ambako imechanua. Kwa hivyo safari si rahisi, hilo ndio mimi nitakalolifunga nalo. Safari siku zote ina milima na mabonde, lakini lengo unataka kufika wapi ndiyo muhimu. Usisahau lengo lako, usisahau pale unapotaka kwenda. Usishindane na kasi ya mtu, maanake angetaka kushindana na kasi ya Nviiri labda angekuwa amekwama, lakini amekuja na kasi yake na sasa hivi anapiga kazi zake. Endo msikize, mpe support pale kwenye YouTube Oreo Official. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mwenzangu Dennis Ibrahim Aseto takuja hapa kukupasha taarifa mwendo wa saa 7 adhuhuri akiwa na Meresha Owiti. Kwa heri.